Barakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ndugu zangu Waislamu na wale ambao sio Waislamu, kwanza kabla ya kutafasiri maneno aliyoyasema shekhe wakati anasoma talakini inasoma hapa, marehemu alikuwa anakumbushwa maswali ambayo atakutana nayo muda huu, anakumbushwa maswali na akawa anakumbushwa majibu. Kwa hiyo kama huna mazoea ya yale majibu, majibu hayo ukifika hapo hutoyajibu. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala amkumbushe mzee wetu Sheikh Kambi ili majibu yote ayatoe kwa ufasaha. Wakati Sheikh anamaliza hapa anasema kwamba mauti huwa yanakuja ghafla. Wallahi mauti yanakuja ghafla. Mzee huyu wiki mbili nilikuwa naye mimi, kuna mahali tumekutana tukawa tunafanya dua, tunacheka, tunafurahi. Mauti yamekuja ghafla, na si yeye tu, na sisi sote. Mauti haina bahati mbaya wala haina ghafla. Ghafla yake kama alivyosema shekhe, akasema msomaji hapa, kaburi ni sanduku la amali. Maana yake unatengeneza hapa duniani, hapa ndio unakuja kutumia zile amali zako ambazo umezitengeneza duniani. Kwa hiyo tukumbushane hapa, kakumbushwa, utaulizwa mtume wako nani, dini yako nani, ndugu zako kina nani, mtume wako nani. Wallahi wa billahi, kama huna mazoea ya mambo hayo hapa kaburini hutayajibu. Shekhe wakati anasoma talakini hapa akasema innaka mayitu wa innahu mayitun, anaambiwa Bwana Mtume, hakika yako wewe Muhammad ni maiti na wanayekufuata wote ni maiti. Maana yake sisi sote, fanya utakavyofanya, kuwa utakavyokuwa, yani kila kitu, tawala kila kitu, kila kitu, lakini mwisho wake ni hapa. Hii haina cha Wakristo, hii haina cha Waislamu, hii haina cha Baniani. Muda ukifika safari na kukuta. Sijui baada ya mzee Kambi nani miongoni mwetu anafata. Yaani hapo ulipofikiria baada ya huyu mzee Kambi nani anafata? Usimpigie hesabu mwenzio, jipigie weye. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala, tumuombe dua mzee wetu huyu. Kaburi hili Mwenyezi Mungu alijalie na awaweke malaika, na lile litakalofanyika hapa basi Mwenyezi Mungu amfanye wepesi katika kaburi lake. Tuseme amin. La mwisho, kuna viongozi wa serikali hapa wamekuja, wakuu wa wilaya, meya, na wao wamekuja wametia udongo hapa, na wao tuombee dua Mwenyezi Mungu awaongoze, na sisi vile vile Mwenyezi Mungu atuongoze, na mwisho sote tuombe mwisho uliyekuwa mwema. Kabla sijamaliza, tumsome marehemu Ikhlasi tatu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ya Rabbi, Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, tunakuomba mjalie mzee huyu Rabbi katika safari yake, mfanyie wepesi ya Rabbi katika kaburi lake. Ya Rabbi, tunakuomba yeye na waliolala hapa waondole adhabu katika makaburi yao, yafanye makaburi haya ni miongoni mwa viwanja katika viwanja vya peponi. Tunakuomba Allah, kama ni alifanya makosa tunakuomba msamaha, msamehe mja huyu aje kwako akiwa ni safi. Na sisi ya Rabbi tunakuomba utupe mwisho uliyekuwa mwema. Tuliyesahau kufanya ibada tufanye ibada, tuliyesahau kuswali ya Rabbi tukumbushe tuswali. Mwisho tunakuomba Allah, jalia amani katika nchi yetu na utuongoze katika njia iliyonyooka. Wasallallahu ala sayyidina Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Naam, katika msiba huu nisije nikapata tabu, tunao wazee, mwenyekiti wa wazee.
Wa mkoa wa Dar es Salaam tunaye, na wazee kutoka klabu kubwa Afrika Mashariki hii na Kati Saigon